Zangu watu wa kanda ya Ziwa, wakina Masanja, wakina Kadogosa, umeshazoea sana kuleta ng'ombe huko, lakini unapokuwa na treni ambayo inaenda kwa kasi hiyo, maana yake unaweza ukachinja ng'ombe wako saa jioni, labda sema saa 2, treni zikachukua, kama tutakuwa na facilities za refrigeration, zikachukua ile nyama by saa 10 iko hapa na watu kwenye mabucha wameshachukua kwenda kunini. Kwa hiyo uhitaji tena kusafirisha ng'ombe ambao nini, najua kuna watu wa haki za nini, haki za wanyama Wanapata shida sana. Najua sasa ng'ombe hajazaliwa kutembea kwenye gari, kitu tunalazimisha tu. Lakini itakuwa ni nzuri sana kwa maana nyingine ni kwamba mtu anayeuza nyama unapata pesa nzuri zaidi kuliko kuuza ng'ombe mwenyewe. Na hiyo tuna imani kwamba najua ni cultural kuibadilisha, lakini tuta emphasize sana kwamba watu wa prefer kuleta nyama zaidi kuliko ng'ombe. Ambayo itaongeza value kubwa sana kwa wakulima. Lakini hata kwa mazao tu ambayo ni perishable. Kwa kama tutakuwa tunaweza kuenda kwa maana yake kuna vitu vingine ambavyo ni perishable unaweza kaja kuuzwa hapa Dar es Salaam. Lakini vivyo hata maisha ya Dar es Salaam na menyewe tukiweza kuintegrate nchi kwa namna hiyo, maana yake hata vyakula kwa Dar es Salaam au living cost ya Dar es Salaam inaweza ikashuka. Na watu wanaambia kwamba hujawahi kuona kwamba nyumba ya jirani wewe umeme hauna, lakini nyumba ya jirani ina umeme, si ndio? Kwa swala ukata umeme ni swala ambalo ni decision inafanyika. Kwa hiyo tuna imani kwamba litakuwa tunaweza tu kunini na kuna mtambo mingi ambao wanawekeza, lakini tutakuwa na umeme ambao utakuwa kwa ajili ya treni tu. Na kizuri ni kwamba TANESCO ndio watatupa umeme. Maana yake nini? Leo tunatumia mafuta mengi sana, diesel locomotive. Na hao mafuta tunapata nje. Maana yake ni kwamba unakusanya pesa za ndani za wafanyabiashara wanakupa, halafu unabadilisha kwenye dola, unaagiza mafuta kutoka nje. Badala yake zitakuwa tufanye hivyo, zile pesa tutapata tutawapa shirika letu la TANESCO ili kuimarisha zaidi. Sasa hiyo ni nzuri kiuchumi, una localize uchumi wako, vitu vingi vinazunguka humo humo ndani. Mnatengeneza shilingi huko ya wananchi, hamuexport pesa nje, mnaziacha humo humo ndani. Kwa hata mzunguko wa pesa unakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kwa maana ya kwamba kwa maono ya serikali ya tano tunakoenda kama taifa, nafikiri ni jambo zuri sana kwamba vitu vyote vikawa localized. Jambo lingine ambalo ni utofauti wetu mkubwa, standard gauge yes, lakini kinachotofautisha kikubwa ni kwenye technology na technology kwenye signaling na telecommunication. Sasa sisi tunatumia, tutakuwa tunaendesha kwa wanaita European level 2. Sasa ni mambo ya kitaalamu kidogo. European level 2. Lakini maana yake tofauti yake ni kwamba katika uendeshaji wa treni wa kawaida, kwa maana ya station yetu na Pugu au Karakata, ili niweze kuruhusu treni nyingine huku kama zimefuatana mbili, lazima mtu wa Pugu aniambie treni ameshaiondoa. Akishaiondoa kule ndio naruhusiwa kuruhusu treni nyingine kuingia kwenye section hiyo. Tunaita section kitaalamu. Yaani kuruhusiwa kuingia kwenye section lazima treni ya kule imesha clear, imeendelea na safari ndio naruhusiwa. Lakini kwa technology hii inaturuhusu kuweka hata treni nne hapo katikati tukazipanga. Na zinaweza zikawa na distance ya kilomita labda 5 5. Na hawezi mkisha program hivyo, kwa maana traffic wanaoendesha zile treni, wakisha program hivyo hawezi mtu akazidisha distance hiyo, treni yenyewe inajipunguza. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana, tutakuwa na central control. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba treni ambayo iko Mwanza au iko Dodoma, mtu yuko kwenye central control hapa, mnaona kuna tower pale tunajenga, anaweza akaisimamisha treni ikiwa Dodoma, au anaweza akaipunguza, au anaweza akatangazia wasafiri, au anaweza akazungumza na driver. Na kama anaona kwa mfano driver labda kalewa au whatever inatokea, anaweza kamuonya, lakini anaweza kapunguza. Sasa ile ina maana nzuri sana katika uendeshaji, efficiency, safety. Mnakumbuka mwaka 90 vile kulikuwa na ndugu zetu wa Sabato, Treni ilianza kurudi nyuma, wakafariki watu wengi zaidi ya 200. Na kilichotokea ni kwamba driver kule mbele alishuka. Unajua kuna treni inakuwa na brake mbili. Kuna brake ya nyuma ile, kuna kitu kinaitwa brake van ile ya brake ya nyuma. Alafu na driver naye ana brake zake kule. Kwa driver wa kichwa alishuka akijua kwamba mwenye nyuma huko yupo. Wa nyuma naye akashuka akijua driver yupo. Kwa hiyo kama ameshashuka wote katika instance kama hiyo ni uzembe kidogo, sio mkubwa, sio kidogo. Uzembe mkubwa sana. Communication. Kwa hiyo wameshuka, treni ikaanza kurudi nyuma. Sio kwenye gradient ile.
Sasa kwanza kukimbizana na kuweza ku catch up. Sasa kwa technology tulionayo ni kwamba traffic wa huko anaweza kaisimamisha hiyo train.